SHONAIZA sehemu ya pili. Habari ndugu msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi. Ni siku nyingine tunakutana ndani ya ukumbi huu tukiwa tumeinasa riwaya ya kusisimua inayokwenda kwa jina la SHONAIZA Penzi la Mateso kutoka kwa mtunzi mahiri Zuber Maruma. Unaweza kumpata kupitia WhatsApp namba 0759 427653. Katika kipande kilichopita tuliishia pale ambapo Zuberi alikuwa amepanga kujiua na sasa alikuwa akisali. Tuendelee na sehemu ya pili ili kujua kipi kiliendelea. Ni sauti yangu Leila Timboya ama Malkia wa Sauti. 0712643071 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nami. Ndugu mwandishi, kama una simulizi yako unahitaji tuwe sauti, basi karibu sana tupatane. Gharama zetu ni nafuu mno. Mungu Baba, nipokee, sina thamani tena ya kuendelea kuishi. Penzi langu ndilo chanzo cha mateso haya, siwezi kuvumilia tena. Nipokee Mungu wangu, unisamehe. Amen. Aliomba huku machozi yakimtiririka, mwili wake wote ukijaa jasho. Baada ya sala ile fupi, akaachia mwili wake tayari kujiondoa uhai. Ghafla macho yake yalimtoka pima, akapigwa na kizunguzungu kikali, haja kubwa na ndogo vilimtoka bila kutaraji. Mwili wake ukaishiwa nguvu. Katika upeo wa fahamu zake, aliona watu waliovaa mavazi meupe wakimkaribia kwa shangwe wakimpokea. Je, huo ndio ulikuwa mwisho wa Zuberi? Hapana. Macho yake yalikuwa mazito kufumbuka, pua zikapokea harufu kali ya madawa. Mwanga mkali ukampokea alipofumbua macho kwa tabu. Nipo wapi? Alijiuliza akitazama mazingira yasiyo na majibu. Alikuwa katika chumba kipana cha hospitali. Alipojaribu kugeuza shingo, alihisi maumivu makali mno. Zuberi, umeamka? Mungu asifiwe. Mpenzi, kwa nini unataka kuniacha? Kwa nini unataka kutoa uhai wako, my love? Sauti laini iliyojaa hisia ilimshtua. Ilitoka kwa SHONAIZA. Ka! Zuberi alibaki ameduaa, huku akimwangalia Shona tu aliyekuwa akilia huku akimshika kifuani. Nini kinachoendelea hapa? Mbona sielewi? Alijiuliza huku mshangao ukionekana wazi usoni mwake. Wakati huo nesi aliingia ghafla. Oh my God, kazinduka. Nesi alitaharuki huku akimuita daktari. SHONAIZA naye akichukua hotpot iliyojaa mtori akaanza kumbembeleza afungue mdomo ili ale. Lakini Zuberi hakuwa tayari, hakumwamini. Alijua mwanamke huyu anaweza kutumia njia yoyote kumuua, hata kwa sumu kwenye chakula hicho. Dakika chache baadaye, daktari aliwasili na kuanza kumpima. Zuberi aliendelea kutibiwa chini ya ulinzi mkali, huku SHONAIZA akiendelea kumtembelea kila mara. Baada ya wiki 3 aliruhusiwa kutoka hospitali. Safari ya kurudi nyumbani ilianza, lakini ndani ya gari Shona alimtazama kwa jicho kali, jicho lililojaa hasira. Uchangamfu aliokuwa nao hospitalini ulikuwa umetoweka ghafla. Zuberi aligundua jambo moja, mateso aliyokuwa anayapata bado hayajaisha. Walipofika nyumbani, Patrick alionekana amekasirika kupita kiasi. Sasa Zuberi, unataka kujiua? Hiyo njia Sasa Zuberi, unataka kujiua? Hiyo sio njia sahihi. Mimi ndio nitaamua lini ufe. Sema nikuue taratibu kama nilivyopanga, alisema kwa sauti ya ukali. Kabla Zuberi hajajibu, Patrick alimpiga kwa kitako cha bunduki kichwani. Mudigo, Asamole, mpelekeni chumba cha mateso. Hakikisha anateswa hadi aogope kifo. Mudi, hakikisha ana ulinzi saa 24. Asithubutu kujiua. Walimnyanyua Zuberi kama mfungwa na kumburuta hadi chumba cha mateso. Mikono yake ilifungwa kwenye feni kwa manyoya makali yaliyokata ngozi.
Mikono yake ilifungwa kwenye feni kwa manyoya makali yaliyokata ngozi zake. Feni ikawashwa, mwili wake ukazungushwa kwa kasi. Kizunguzungu kilimvaa, maumivu yakazidi. Lakini alimpenda SHONAIZA. Hilo ndilo kosa lake kuu. Baada ya mateso hayo makali, aliletewa chakula cha jioni, ukoko wa ugali na vichwa vya samaki. Mudi alimletea chakula pia alimkabidhi barua iliyotoka kwa SHONAIZA. Aliifungua kwa tahadhari na kuanza kuisoma. Kwako kipenzi cha moyo wangu, bila shaka u mzima wa afya tele. Dhumuni la hii barua yako yenye kichwa cha habari Penzi la Fukara Mateso. Ndiyo, ni kweli Zuberi, ila naomba univumilie. Tambua kuwa nakupenda sana. Nakupenda zaidi ya wazazi wangu, zaidi ya kitu chochote duniani. Mapenzi haya ndio chanzo cha mateso yako. Zuberi aliguna kwa mshangao. Kama alijua lazima atashangaa. Shona aliendelea. Usishangae, japo unateseka kwa sababu yangu, mimi pia naumia sana, lakini lazima uteseke my love. Wewe usingekuwa mimi, nami nisingekuwa wewe, lakini ungenitesa vile vile. Kwa nini? Kwa sababu nakutesa kwa kuwa nakupenda. Zuberi alisimama akiwa kakumbwa na butwaa. Ananitesa kwa sababu ananipenda? Kumpenda kunamaanisha kutesa? Aliendelea kusoma. Najua na maswali mengi, lakini kwa sasa fahamu hili tu. Mateso yako ni muhimu kwa uhai wako. Nakupenda my love. Zuberi alishusha pumzi ndefu, hakuelewa chochote. Eti ananitesa kwa sababu ananipenda. Ananipenda zaidi ya wazazi wake. Ananipenda zaidi ya wazazi wake. Maswali kibao yalindima kichwani mwake. Lazima nifanye jambo. Siwezi kuendelea kuwa mfungwa wa mateso haya, alifikiria kabla ya kushtuliwa na sauti laini yenye ukali. Zuberi mpenzi wangu, usijaribu kutoroka. Tambua mateso haya ndio uhai wako. Nakupenda. Aliitambua hiyo sauti. Haikuwa ngeni masikioni mwake. Ilikuwa ni sauti ya SHONAIZA. Moyo wake ulitetemeka, lakini aliamua lazima ajikomboe. Kwa kasi alirusha teke kali kwa Mudigo. Akampiga ngumi nzito mdomoni hadi akatoa jino. Akaikamata silaha hiyo iliyo karibu. Weka mikono juu. Lakini kabla hajamaliza, Mudigo aliruka na kumpiga teke kali, silaha ikaanguka. Kabla hajachukua hatua, mlango ukafunguliwa ghafla. Vijana sita wenye silaha walimzingira. Msimpige, mleteni hapa, nitamwadhibu mwenyewe. Sauti hiyo ya kike ilisababisha kila mtu kutii. Ilitoka kwa nani? SHONAIZA. SHONAIZA aliendelea kufoka. Aliwaambia walinzi ambao sikujua kama walikuwa wanajeshi, migambo ama polisi. Wakanibeba mzobe mzobe mpaka sebuleni na kunibwaga chini. Shoni akanisogelea, mkononi kashika rungu aina ya mama mkanye mwanao. Zuberi, kwa nini unataka kutoroka? Nimekosea nini lavu wangu? Akalishusha rungu lile katika vidole vyangu vya miguu. Nilihisi maumivu makali. Akatabasamu akaendelea. My love, naongea na wewe kipenzi changu. Kwa nini unaleta fujo nyumbani kwangu? Akalishusha tena rungu lile. Sasa vidole vikawa vinasagika sagika. Zuberi wangu, au kwa kuwa nakupenda. Akanipiga tena. Mimi sikujibu kitu, nilikuwa niking'ata vidole kwa maumivu. Maumivu makali nilikuwa nikiyapata. Ningejibu nini wakati niliyataka? Baada ya mwanamke yule katili niliyempenda kunipiga na kutosheka, nilirudishwa katika chumba changu ambacho ndimo kilikuwa makazi yangu. Nilijilaza huku maumivu yakinipanda miguuni.
Nusu saa baadaye nilisikia majibizano ya risasi, kitendo kilichopelekea yule mlinzi alikuwa akinilinda atoke nje. Silaha yake ilikuwa mkononi kabla mvua ya risasi haijamiminikia kifuani mwake. Nilijaribu kunyanyuka, lakini nikashindwa kutokana na maumivu makali ya miguu. Nikaishia kudondoka chini kama mzigo. Ikabidi nijiburuze kwa kutambaa. Hivyo hivyo nikatoka chumbani kule nilipokuwa nimeufikia mlango, nikachungulia nje nikitarajia kuwaona maaskari. Ila tofauti na matarajio yangu, nikaona walinzi wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Furaha yote ikatoweka. Katika ngome ile kulikuwa na walinzi 15. Katika ngome ile kulikuwa na walinzi 10, watano nje na watano ndani. Hivyo walinzi wa geti la nje walikuwa wakipambana na walinzi wa geti la ndani. Kuna nini kimetokea? Nilijiuliza pasi na kupata jibu. Shone na mumewe Patrick hawakuwepo. Mpambano wa tupa nitupe risasi ukaendelea. Hatimaye walinzi watatu wa geti la ndani walitunguliwa na walinzi wa geti la nje. Wale wawili waliobakia katu hawakurudi nyuma kusema wale wawili waliobakia katu hawakurudi nyuma kusaliti amri mpaka na wenyewe walipogeuka majina na kuitwa maiti. Wale walinzi wa nje walikuwa na kiongozi wao alikuwa kavaa kininja. Sikuweza kumtambua, ila nilihisi kuwa ni mwanausalama. Ninja yule alinisogelea akionyesha ishara ninyanyuke, nikisaidiwa na walinzi wale, ambapo sikujua walitokanaje na mwanausalama yule, wakanipakia katika gari. Ninja akawapa fedha kwenye begi lililotuna. Ninja akawapa pesa kwenye begi lililotuna, wakafungua geti. Ninja akalitoa gari kwa spidi sana. Sikujua napelekwa wapi katika safari ile. Sote tulikuwa kimya tu, kila mtu akiwaza kivyake. Ukimya ule ulinipa sababu ya kujipa maswali yasiyo na majibu. Yule ninja ni nani? Kwa nini kaniokoa? Kama ni mwanausalama, kwa nini asiwakamate wale walinzi na badala yake aonge fedha? Mbona yupo kimya aongei? Ananipeleka wapi? Ni mwema ama mwovu? Rundo la maswali tata yakitekenya kichwa changu, ila sikupata majibu bado. Nilikuwa kifungoni na sikuwa na budi kutulia kuona kitakachotokea. Tulikatiza mitaa kadhaa mpaka katika nyumba moja ya kifahari yenye ulinzi ule wa walinzi 10, geti mbili nje na ndani. Tukaingia ndani, tulipokelewa na sebule nzuri sana. Hakukuwa na mtu alioishi katika nyumba ile. Vyumba vile vya ndani hakukuwa na mtu akiishi pale, ila palikuwa pasafi sana na pakuvutia machoni. Ninja akaketi kwenye sofa na kuiweka bastola yake mezani, kisha akaanza kujifungua ushungi ule aliojifunga. Ghafla nilipigwa na butwaa, mshangao ukiuvaa uso wangu. Kumbe ninja yule alikuwa ni bibie SHONAIZA. Furaha yote ikatoweka, uso ukauvaa uoga. Kumbe nilikuwa bado niko kifungoni, kifungo cha mapenzi. Kama hama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Binti yule katili alikuwa akiniangalia kwa tabasamu pana. Moyo wangu ulinienda mbio sana. Nilitetemeka meno yakanicheza kwa hasira, tena hasira kuu. SHONAIZA akafungua mdomo wake. Kufunguliwa kwa fumbo. Zuberi, najua unanichukia sana, ila mimi nakupenda zaidi ya kitu chochote kile Zuberi, na mapenzi yako kwangu ndio yapelekeayo maumivu hayo yapatayo, my love. Nadhani nakumbuka matatizo yalipoanzia kule kijijini, ulipoamua kuniokoa baada ya mimi kuumwa na nyoka mwenye sumu kali na wenzangu kunikimbia. Ukanichukua na kunitibu, ukaniweka kwako. Ulikuja kukamatwa na kuishia Segerea. Unajua sababu? Hujui nini kipo nyuma ya panzia Zuberi? Hujui. Sasa ni hivi, mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Yasin. Familia yetu ni ya kawaida yenye kipato cha kati. Babangu ni mfanyakazi wa kampuni moja ya tua. Hivyo mimi nilitokea kupendwa na bosi wa kampuni ya baba yangu aitwaye Patrick, na ndo alikuwa akinisomesha.
Ndio nilikuwa nikiishi naye. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ukweli mimi sikumpenda. Ila ningefanyaje pindi nikiwa field kule kijijini kwenu na kuumwa na nyoka, ukaamua kunichukua bila kujua kuwa jamaa huyo alijua baada ya kuambiwa na wanafunzi wale walionikimbia. Stupid man. Yeye ndo aliokufunga kabla mimi sijakutoa kwa dhamana. Kitendo cha mimi kukutoa kilimuumiza sana Patrick na kuamua kunifukuza. Ndipo nilipokuja tukaishi sote Zuberi. Ukakubali kunisomesha. Yamkini ukijua nimefukuzwa nyumbani baada ya wazazi kukataa jukumu hilo, baada ya kufukuzwa na dhalimu yule. Ila Patrick hayupo kama unavyomfikiria. Ana genge la uhalifu na miongoni mwa vibaraka wa kundi la mafia nchini kwetu. Na pia anamiliki kikundi chake cha ulinzi. Hivyo kudhihirisha ukatili wake akawateka wazazi wangu, akihitaji nirudiane naye, la sivyo angeliwaua. Kwa mapenzi yangu mazito kwako sikukubali. Ndio maana hata kwenye barua nilikwambia nakupenda zaidi ya niwapendavyo wazazi wangu. Ni kweli aliwaua wazazi wangu na kuwatupa kando ya fukwe. Alipofika hapo, Shoni alinyamaza na kuanza kulia. Sikumbembeleza, kwani bado nilikuwa na hasira juu yake. Sikujua sababu ya yeye kunitesa. Akaendelea. Baada ya kuwaua wazazi wangu tena kikatili, sikuweza kwenda popote kushtaki. Sheria sikaikamata bwana. Nikaiachia serikali ifanye uchunguzi wake, ila baada ya vitisho sana na kuapa kukuua, ilibidi nimkubalie kulinda uhai wako. Ila akahisi nitakuwa na uhusiano wa siri na wewe, ikabidi akuteke tena. Akanilazimisha mimi ili kukulinda nikuchukie. Hilo likafanikiwa. Japo nilikuwa nakutesa vile Zuberi, moyo ulikuwa unaniuma sana. Ningefanya nini mimi? Ningefanyaje mimi Zuberi? Shoni akaangusha kilio tena. Macho yake yalikuwa mekundu kwa kulia. Akajikaza, akanyamaza na kuendelea na simulizi yake. Zuberi, Patrick ni katili, ni muuaji, anamiliki kikundi cha uhalifu na cha ulinzi. Kila baada ya miezi 6 hupeleka na kupokea walinzi wa kutosha wengine. Walinzi wengine huwaingiza kwenye uhalifu na wengine huwa katika ulinzi wa kawaida. Na mimi nilishapitia katika mafunzo hayo kwa vipindi 3, nikiwa na maana mwaka mmoja na nusu. Mafunzo haya ndio niliwatumia kuokoa wewe. Kama Patrick aliweza kuwaua wazazi wangu, angeshindwa kukuua wewe? Hata barua yako alipoisoma alijua mimi na wewe kurudiana isingewezekana. Akujua mimi ninachofikiria juu yake. Nakupenda Zuberi, ila tambua Patrick yuko nje ya nchi. Wale walinzi wa nje nilipanga nao mpango, wale walinzi wa ndani walikataa, ndio vita ile ikazuka pale. Hii ndio nyumba nilofanikiwa kujenga kwa fedha nilizomwandaa yule fedhuli. Ila hapa si salama, lazima tukimbilie nje ya nchi kwa usalama wetu na fedha za kutosha. Kaa upumzike, nikahangaikia usafiri. Nakupenda Zuberi. Hasira yote iliyeyuka, chuki yote ilifutika, fumbo lote la rundo la maswali lilifumbuka. Upendo wangu juu ya Shone kama unyoya ukazaliwa. Naam, wahenga walisema penzi kikohozi. Ukikibana utajamba. Sio mimi, ni maneno ya wahenga. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Dondosha comment yako hapa utuambie, mara ya kwanza wewe kupenda, kitu gani kilikutokea? Yaani nini kilikutokea? Madhara gani uliyapata baada ya kupenda? Wanasema kila kitu kina gharama na penzi la dhati lina gharama zake na ni ngumu mno kuzilipa. Anatuambia nikamkumbatia, sikutaka kumwachia na yeye akanipa ushirikiano. Tulisahau hatari iliyokuwa mbele yetu. Katu hakujua kuwa nyumba ile ilishazingirwa na wazee wa kazi. Nilizidi kumpapasa naye akigumia kwa utamu. Tayari alishabadilika uso wake akihitaji kitu kingine.
Nami nilikuwa tayari kumtimizia pasipo kujua vijana wa kazi Tim Patrick walisha fyeka walinzi wetu wakiwa na silaha nzito vifuani. Laiti tungejua. Mimi nilizidi kumshughulikia mpenzi wangu na ni wakati nikianza kumchojoa nguo tuliposikia kishindo nje. Ghafla kama umeme, Shonaiza aliruka na kuikamata bastola yake mkononi. Hisia zetu zote zilikata. Mbele ya hatari, binti yule akanitupia silaha ndogo, ili hali hata kutumia sijui mimi mchunga mbuzi mie. Sikujua, nikabaki nimemtumbulia macho kwa haraka. Shone akalisogelea dirisha na kuchungulia nje. Salale! Hakika mshangao alioonyesha baada ya kuganda na kutupa silaha chini uliniogopesha. Nami kwa haraka nikasogea dirishani na kuchungulia. Kulikuwa na watu wasiopungua 10 na wote walikuwa na silaha nzito kifuani, wakiwa wamevaa kombati za mabaka mabaka ya kijani kama wavavyo wanajeshi wa JWTZ. Tusi la nguoni likamtoka. Ah, wametukuta mama yangu. Shone alitukana, yamkini alipwaya. Ni wazi hatukuweza kupambana na kikundi kile ambacho sasa chote kiliingia ndani na kuhangaika kuvunja mlango wa pale sebuleni. Shone kwa sekunde kadhaa akaangalia juu kama anawaza kitu. Mara akapalamia meza na kupanda juu yake. Akaugusa mlango wa singbodi ile, ghafla ukafunguka, akajirusha ndani yake. Nami sikusubiri kuitwa. Nikampa mkono, akaukwapua na kunivuta juu. Wote tukawa ndani. Tukaanza kutambaa ili tusiguse bati kutoka nje ya nyumba ile. Singbodi ile kwa bahati nzuri ilikuwa na muunganiko chumbani kuelekea nje. Baada ya kufika nje ya chumba kile, tukatokea karibu na jiko, tukatokea dirishani, tukaruka na kuanza kukimbia. Tukiruka miti ya maili tukiruka miili ya maiti ambao walikuwa ndio walinzi wetu. Tukaingia katika gari la Shone na akaitoa kwa spidi. Kelele za gari lile ndio ziliwashtua maadui na wao wakatoka nje haraka na kuingia katika gari yao. Gari mbili za Corolla na Mandoline zilikuwa barabarani na kila dereva akionyesha uwezo wake. Wakati mantiki nilitegemea aghalabu labda Shone angeelekea polisi au palipo na usalama. Nikashangaa akiacha lami na kuelekea njia ya kwa Mtei, barabara ya vumbi. Watu barabarani wakipiga mayowe ya ushangiliaji. Ni wazi sisi tulionekana wahalifu. Da, ilikuwa tabu sana. Kimbembe tena. Kila hatua moja Shone aliyopiga, mandolini ile ilikuwa ikizidi kumkaribia. Vimbelembele maeneo kama haya hawakosekani. Baadhi ya bodaboda walianza kupiga mbinja huku wakifata mando ile kwa nyuma, na baadhi yao wakijaribu kutukinga kwa mbele. Shone alikuwa kama kichaa, alichanganyikiwa, hakujali wala kupiga break. Kitendo kilichowatoa bodaboda wale mbele yake, watu walikuwa wengi kama mashuhuda. Naam. Vigingi vya kimakundi makundi vikiundwa na kuachwa nyuma vikisimulia tukio lile, huku wahusika wakizidi kukata mbuga na wanafiki wachache wakifuata nyuma. Huku wahusika wakizidi kukata mbuga na wanafiki wachache wakitufuata nyuma. Wale majambazi kila mara walipiga bastola juu kutawanya wingi wa watu. Tuliacha kwa Mtei na kuifuata barabara ya Msaranga, nkazidi pigwa butwa. We mwanamke, tunaelekea wapi? Nikamuuliza kwa hasira. Shone alizidi kukanyaga mafuta, akakata mitaa miwili mitatu na kusimamisha gari. Naomba Zuberi ushuke, aliongea pasi na mzaa. What? Nilipigwa na butwa. Shone hakunijibu kitu, akafungua mlango na kunipiga busu kwa haraka na kunsukumia nje. Wacha nikafe mwenyewe Zuberi. Nilisikia sauti ya Shone kwa mbali. Sikuamini macho yangu. Sikuwa na muda wa kupoteza maeneo hayo. Nikakimbia mpaka katika kibanda kimoja, nikajificha, na ghafla nikaliona mando lile likitokea, nami sikubaki nyuma. Baada ya mandoline kupita na kutoweka katika macho yangu kwa kukimbia na tahadhari, nikaanza kuelekea upande ule ule. Ni wazi hata majambazi wale waliushangaa uamuzi wa Shonaiza kukimbilia huko.
Ni wazi alijua asingeweza kuishi tena. Aliona bora akafie huko msituni kuliko kufia mikononi mwa Patrick, kiumbe katili kisicho hata na chembe ya ubinadamu. Taratibu nilishuhudia Shonaiza akiacha barabara ya Msaranga na kuelekea langoni panapo msitu mnene, msitu wa maajabu. Taratibu Mandoline likaanza kufikia gari ile. Watu walishatoweka na sasa walibakia mkimbizwaji na mkimbizaji. Waliingia taratibu katika msitu ule mnene. Hapo majambazi wale wakaanza kuitupia risasi ile gari katika matairi. Ghafla gari ya Shone likapinduka. Mvule wa ajabu, Kilimanjaro. Ilikuwa ni msitu mnene uliotawala wanyama wakali. Ulikuwa ni msitu ulioshamiri ujangili, na ilikuwa ni kipindi tembo walipouawa sana, ndipo serikali ilipoongeza wanajeshi wengi wa maliasili kwa lengo la kupambana na ujangili huo. Ni katika kipindi hiko wakati Shone na majambazi waliovaa uniform za kijeshi wakitupiana risasi. Milio ile iliyoshtua wale maliasili na kuanza kusogelea eneo lile. Ilipotokea hiyo milio, kabla hawajagutushwa na mlio wa mikimbizano ya gari. Kwa haraka ikabidi wajifiche katika vichaka na kuangalia kule mlio wa magari ulipotokea. Walishuhudia gari mbili zikija kwa spidi, Corolla ikiwa mbele ya Mandoline likisaga mbuga, huku walioko kwenye Mandoline wakifyatua risasi katika Corolla ile ndogo. Bado mshangao ulitawala katika vichwa vyao. Macho yao bila kuambizana kwa wakati mmoja, wote walizikagua zile kombati. Haikuwawia vigumu kutambua kuwa ni nguo feki. Kwanza hazikuwa na namba. Walibaki na butwaa mpaka pale Corolla ya Shone ilipopigwa tairi ya mbele na kukosa mwelekeo, ikapinduka, tairi zikaangalia juu. Kwa waka aliokuwa nao kiongozi, alitoa amri iliyotekelezwa mara moja. Risasi zilizohesabika zikacheua kutoka katika magobole ya maaskari wale, lakini majambazi hawakuwa nyuma kujibu mashambulizi. Ndiyo, over. Karibu na mvule wa ajabu, over. 394 ya ambulance na nguvu kazi, over. Aliongea afande mmoja akiomba msaada. Ilikuwa ni vita kama ya nusu saa hivi, mpaka mwisho maliasili wale walishinda na kuwaweka nguvuni majambazi wale. Maaskari kutoka kituo kikuu mjini Moshi dakika zile zile wakajipanga makundi, wengine wakilisogelea gari la Shone na wengine wakichunguza maiti. Wale majeruhi walipigwa pingu wakapakiwa katika ambulance moja pamoja na maiti wao. Majeruhi walifungwa, maiti walifungwa katika nailoni maalum. Kule Shone alitolewa katika gari lake, hali yake ikiwa mbaya, akapakiwa na yeye katika ambulance, huku mapigo yake ya moyo yakipiga kwa mbali, mdomoni hewa ya oxygen ikimsaidia. He, huyu si mke wa Patrick? Nesi mmoja alitamka akimshangaa. Ndiyo, ni yeye, tena namba zake, ngoja nimpigie ili kumjulisha. Da, mpenzi msikilizaji, nini unachokiomba hapo? Mimi na wewe hatujui kipi kitaendelea. 0759427653 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana na Ulimbo wa Simulizi. Ulikuwa nami Leila Timboya. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Pia usiache kudondosha komenti yako. Unawaza nini ama unafikiri nini? Hebu jaribu kuwa mtabiri. Nini kitatokea?